Habari yako na vipi mambo yako, mambo ni vipi? Leo tupo hapa Gospel Trend Media, tupo na IFM TAFES kama mnavyoona hapa. Hawa ni viongozi ambao wanawakilisha kundi zima la IFM TAFES, na tutapata wasaa wa kuwa nao leo kufahamu mambo baadhi, ikiwemo yale yanayowasibu kwenye huduma yao, lakini pia na yale ambayo wanatarajia kuyafanya. Yote tutapata kuyasikia mahali hapa, na hawa nilionao ni viongozi, tutapata kusikia majina yao na nafasi ambazo wanahudumu. Basi nianzie huku,
Tuanzie huko.
tuanzie huku. Naam, utapata kujitambulisha jina lako, lakini pia kozi unayosoma tunafahamu wote hapa ni IFM, then na nafasi ambayo unahudumu katika TAFES IFM, then tutapata kuendelea. Karibu sana.
Amen. Kwa majina naitwa Beckham Joseph. Mimi ni mwenyekiti wa IFM TAFES Fellowship. Ninasoma chuo cha IFM mwaka wa pili, kozi ya Banking and Finance. Asante.
Wow, hao wenye viti huwa hawanaga maneno mengi, sijui anayefuata ni nani, mshika hela ama vipi? Tutajua hapo. Okay, kwa hiyo leo tutapata wasaa wa kuzungumza na viongozi wa TAFES IFM ambao ndo tumekusanyika nao mahali hapa, na tutapata kufahamu majina yao na kozi wanazosoma, na nafasi yao katika huduma hii ya TAFES IFM. So bila kupoteza muda, yanipasa nianzie upande huu, na karibu sana, jitambulishe, wasalimie watu na majina yako kwa ujumla na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Beckham Joseph. Ninasoma IFM mwaka wa pili, kozi ya Banking and Finance. Kwa TAFES IFM Family Fellowship, mimi ninahudumu kwa nafasi ya mwenyekiti. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nurdin Jackson Swila, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha IFM. Pia ninahudumu kama katibu katika fellowship ya TAFES Family. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameenda kunisimamia na kunipa kibali cha kutumika kama kiongozi katika TAFES Family.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Romana Theophilo Selenya, nasoma chuo cha IFM mwaka wa pili, kozi ya Economic and Finance.
Amen.
Mungu amenipa neema ya kutumika TAFES kama makamu mwenyekiti. Amina.
Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Samuel Nelson Akech. Ya nipo chuo cha IFM mwaka wa pili, kozi ya Account and Information Technology. Kwa neema Mungu amenipa kuwa kiongozi wa TAFES Family kama Bible Coordinator. Asante sana.
Pia nipo hapa na watumishi hawa wa TAFES ambao pia ni wasomi kwa nafasi zao, mmewasikia. Tupo na mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na mtu hapa wa Biblia. Wote hawa ni viongozi na ni baadhi tu ya viongozi. Lipo jopo kubwa ambalo linaendelea kuwasimamia wenzao hapa, na kama unafahamu ama haufahamu, sasa nikufahamishe kwamba au IFM TAFES kila mwisho wa semista ya kwanza huwa wanakwenda outreach, na huko outreach wao watatufahamisha zaidi ni jambo la namna gani na huwa wanakwenda huko kufanya nini, lengo kuu la outreach ni nini. Nadhani mmoja kati ya viongozi watatuambia. Karibu sana.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Gladness Nicholas Mbuma. Kwa neema ya Mungu mimi ni mwazini wa IFM TAFES Family. Lengo kuu la mission outreach ni kwenda kutangaza Injili. Kama tunavyojua kutoka kwenye Biblia, Marko inatuambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, na sisi tunaenda kuhubiri Injili katika tunapoenda mission kwenye hiyo mikoa mingine. Let's say hayo ni malengo madogo madogo kama kupata exposure. Kuna watu nakuta hawajawahi kwenda mikoa mingine, kupitia hiyo wanaenda. Pia kugusa maisha ya watu ya wahitaji. Tukienda kule huwa tunafanya outreach, kwa hiyo tunagusa maisha ya watu. Ni hayo, asante.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa wewe ume experience mikoa mingapi tofauti ama umehudhuria outreach ngapi?
Mpaka sasa nimehudhuria outreach moja kwa sababu ni mwaka wangu wa pili, ilikuwa mwaka jana, first year.
Okay. Sawa sawa. Sasa nadhani tumepata kusikia lengo kuu la outreach kwamba hawa ili hali wapo katika mazingira ya kimasomo, lakini pia wanaifikisha Injili huko ulimwenguni kama ambavyo ni maagizo ya kibiblia. Sasa Tunatamani kujua wao kama wanafunzi, unafahamu kwamba lengo lao kuu lililowaleta hapa IFM wao ni kwa ajili ya kusoma, lakini sasa je, hii outreach ambayo ni kama activity ya kiroho, je, inawajenga vipi kiimani na kwa mazingira mengine ya kimaisha inawajenga vipi? Na hili sasa tutapata kulisikia kutoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, utatufahamisha pia na wewe ni outreach ya ngapi, lakini pia sasa utatupa kwa undani zaidi kwamba hii inamjengaje mtu, kwa nini mnahimiza watu twende outreach? Naam, karibu sana.
Kwa binafsi yangu hii ni mission outreach ya pili ambayo naenda kuiendea. Mission outreach ya kwanza tulienda Tanga, tulienda katika sehemu inaitwa Pongwe, tulienda huko tulihubiri Injili na watu walipata kusikia neno la Mungu, watu waliokoka, watu walimjua Mungu. Tulifanya hizi zinaitwa charity na Mungu alionekana. Sasa kule kwenye tunapoenda kufanya outreach kuna experience tofauti tofauti. Watu wengi tunatoka nao hapa, wengine wanaenda kumpokea Yesu kule kule, wanafunzi wenzetu tunaenda kuhubiri kule Injili, lakini wengine wanaenda kumpokea Yesu kule kule, wengine wanapata uwezo wa maombi, maana kule tunakuwa tunaomba sana. Kwa hiyo binafsi yangu mimi mwenyewe pia nilipata ile influence ya kuomba sana. Nilikuwa naomba sana, hata nilivyorudi huku nyumbani nilikuwa naomba sana. Experience nyingine unapata ni ile kuhubiri Injili, yani unapata ile nguvu na ujasiri wa kumwambia mwingine kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo ile inamjengea mtu confidence ya kuhubiri Injili. Hata unapokuwa kwenye masomo shuleni, unaweza ukamwambia mwanafunzi mwenzako kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, karibu kwa Yesu. Ni hayo. Yes.
Okay. Sasa nadhani mmepata kusikia kwamba unajua wengi wakisikia wanachuo wanafikiri tu ni upande mmoja kwamba basi watu wanaendaga wanaharibika. Kumbe kuna upande pia huu ambao vijana ambao wanampenda Mungu wanawekeza katika kuyafanya yale ya Mungu, na kama tulivyosikia kuna vitu ambavyo wanavipata wanakuwa impacted, maombi kwa sana, kuhubiri kwa sana. Kwa hiyo wote mliokaa na mimi hapa kuhubiri fresh, maombi fresh.
Yes.
Safi kabisa. Basi nafurahi kusikia hivyo. Sasa nataka wewe umeniambia ni katibu huku naenda kwako sasa, huku naenda kwako kwa sababu tunafahamu pia haya mambo yanahusisha gharama. Uzuri hapa nimekaa na katibu na mtu wa pesa. Nimekaa na mhazini na katibu. Kwa hiyo bila shaka nitapata data sahihi. Tunafahamu kwamba wanapoenda huko kwenye hizo outreach wanahusisha gharama fulani ambazo zina ni kuwasafirisha kwenda mahali huko, lakini pia wataenda watakaa kwa siku kadhaa, wataenda watarejea. Hizo gharama zote mnapata wapi? Ama wanachuo sasa mifuko ni minene. Tunataka kufahamu kidogo mambo ambavyo yanakwenda. Gharama mnazipataje na budget huwa zina range kivipi?
Ya, ninashukuru tena kwa kupata hii nafasi.
Ndio.
Ya huwa tukienda mission outreach tunakuwaga na gharama ambayo kidogo ni kubwa sana, kwa sababu inatugharimu vitu vingi sana, usafiri, kula, sehemu ya kulala, yani kunywa, inakuwa ni vitu vingi sana. Na uwaga hatuendi labda watu 10 wangapi, utakuta hata 150 wote tunaondoka tunaenda outreach.
Okay.
Kwa range ya gharama inakuwaga ni kubwa, kwa inategemeana na mnaenda mahali gani na sehemu gani ambayo itagharimu usafiri, yani bei gani, yani gharama gani ambayo itahitajika kule.
Sawa kabisa.
Ila kwa upande ambao tunapata fedha ni ile pesa ya mmoja mmoja kujitoa kwamba mimi nitachangia shilingi ngapi, au uongozi unakaa unasema labda kila member wa family inabidi achangie shilingi ngapi kwamba tunaenda mission.
Okay.
Ila kwa upande mwingine sisi bado ni wanafunzi, tunategemea wazazi, kwa ile mmoja mmoja na boom.
Yeah. Na bumu.
Sasa kuna wengine hatuna boom, wengine hawana boom, kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Sawa. Sawa.
Huwa tunafanyaga church visitation, tunaenda church visitation makanisa mbalimbali kuomba watusaidie kwa chochote ambacho wanacho ili tuweze kufikia gharama yetu ya kwenda huko mission. Tumefanya church visitation nyingi mpaka sasa hivi. Pia huwaga tunaandaa form.
Okay.
Form ambayo tutakuwa tumeziandika pale, tunampa mtu, shika hii form, nenda.
Hata kama utaanza na mtu hapo hapo fellowship, anza naye. Kama ni chair unamkamata chair, mimi nina form, kwa sababu yeye ndo baba, si ndo baba kichwa cha familia.
Okay.
Kwa inabidi ashike naye anani, ila tunaomba watu mbalimbali kupitia zile form, tunaomba ili waweze kutuchangia ili tuweze kufikia ile gharama yetu ambayo inabidi tuende kufanya huko mission, kwa sababu mission tunakuwa na vitu vingi sana. Kiachana mbali kuhubiri, tunakuwa na hiyo charity na yenyewe inahitaji pesa. Tunakuwa na kuwaona watu ambao wenye mahitaji maalum pia, na hiyo nani inahitaji pesa.
Ndio.
Kwa hiyo waga tunakuwa na gharama kubwa sana.
Sawa sawa. Umeainisha hapo namna tofauti ambavyo pesa inakuja. Je, mtakuwa mnafahamu pia kwamba je, ipi huwa inakuwa na matokeo makubwa zaidi? Je, ni form ama ni visitation za makanisani ama hii michango tu ya personal, ama inategemea na mwaka, kila mwaka na aina yake?
Na mimi kwa upande wangu naweza nikasema labda inategemea. Tunaweza tukasema ni kanisani, ila soko kanisani wanajua viongozi, labda mwazini pekee yake anajua baba kanisa fulani imekuja imetupa shilingi ngapi, ila kwa personal uwaga familia kama familia tunakuwa tunaandaga products.
Okay. Okay. Sawa.
Products mfano kama hii hapa nilovaa ni products kwa ajili ya mission ambayo tuliandaa kwamba tunaziuza.
Okay, inakuwa ni chanzo cha mapato katika kusaidia safari.
Inakuwa ni chanzo cha mapato kwa ajili ya kusaidia sisi wenyewe familia mule mule ndani tunahamasishana, jamani tununue hizi product kwa ajili ya kuongeza mfuko.
Okay.
Pia uwaga tunazitoa, wapo watu wanaotoka nje wanakuja wanazihitaji hizi product zetu ambazo zinakuwa ni mbali mbali.
Sawa kabisa.
Tuna haya ma long sleeve, tuna t-shirt kama hizi hapa, tunakuwaga na dial, tunakuwaga na leso, tunakuwa na vitu vingi sana, tunakuwa na chupa za maji, tunakuwa na picha, ni vitu vingi sana ambavyo tunavitengeneza product kwa ajili ya mission.
Kama hii ya mwazini hapa. Okay. Oh. I say hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda sana. Hii imeandikwaje? Alive and kwa hii ndo slogan ya TAFES IFM.
Alive and Righteous. Yeah, hii ndio theme ya mission ambayo
Okay, bana unasikia alive and ya hii ndo slogan ya hawa watu wa TAFES.
Righteous.
Sasa nataka nimrudie muhazini. Sasa huyu katibu ametupa namna ambavyo pesa huwa inapatikana. Sasa hivi tunaelekea kwenye je, bajeti ya sasa hivi ipoje, ina range vipi ili kufanikisha na nadhani pia hatujafahamu mnakwenda wapi sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo mtujuze kwamba je, sasa hivi tunaelekea wapi, lakini pia bajeti yake imesomaje, na mambo kama hayo. Kwako sasa mwazini.
Mfano kwa sasa hivi tunaelekea mission katika jiji la Dodoma, sehemu ambayo inaitwa Kongwa Kibaigwa.
Sasa hivi. Okay.
Na tumejiandaa kwa bajeti ambayo itagusa mambo yote ambayo tunaenda kuyafanya ni shilingi milioni 30, ambayo hiyo milioni 30 itakizi hela ya usafiri, malazi, chakula kwa ajili ya watu tunaoenda huko, pia na kugusa maisha ya watu tunaoenda huko. That's why tukaweka hiyo milioni 30, na ndio maana tunasisitiza sana watu katika kuchangisha ili tuweze kuipata hiyo, tufanikishe hiyo jambo.
Sawa kabisa, milioni 30. Nyie hiki ni chuo cha usimamizi wa nini?
Fedha.
Wa fedha. Kwa hiyo hayo mambo madogo hapo tunaongelea milioni 30. Kwa hiyo natamani kujua maandalizi yamefikia hatua gani? Yaani sasa tuna rate kwa percent. Kwa mfano tunahitaji milioni 30. Mnaenda kwanza tarehe ngapi
Tunaenda tarehe 23 na tutamaliza tarehe 3 ya Machi.
ya mwezi huu? Okay, kwa hiyo maandalizi kwa percent yapo asilimia ngapi?
Kwa percent tunaweza tukasema 50.
50. Okay, makofi. Of course, yeah, this is good. Kwa hiyo kama ulivyosikia mambo haya yanahusisha gharama, na kama ulivyoona hapo wanaenda Dodoma, Kibaigwa, wanaopafahamu hapa inabidi uvuke Morogoro, uende kama unaitafuta sasa ndo Dodoma pale kwenyewe. Kwa hiyo bila shaka kama mlivyofanikiwa kwenye hizo nyingine, hata hii Mungu atawafanikisha, na kama ukiwa tayari na asilimia 50, basi ni sehemu ya Kwa hiyo vipi, nimesikia hapa idadi watu wanaoendaga ni 150.
Ndio.
Sijui labda siku nyingine 200, sijui. Vipi mwitikio kwa sasa hivi?
Mwitikio
Mwitikio wa watu ambao unatarajia kwenda, ama bado hatujafahamu idadi kamili, ama kama inafahamika, tunaweza fahamu hilo ama bado hilo ni gumu?
hapana. Mwitikio wa watu ni mkubwa, ni mkubwa sana, yani japo ndo bado tunawahimiza kwenye mchango.
Ni mkubwa. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa mimi sasa hivi nataka niongee na mtu wa masuala ya Biblia, anaitwa nani cheo chake?
Ya Bible coordinator.
Bible coordinator. Unajua Bible coordinator sasa huku ndo tunaenda sasa, watu ndo maeneo yenyewe, kwamba namna gani tunatumia kuwahamasisha watu ili wapate ule mwemko wa kwenda kwenye outreach. Tunafahamu kwamba tumesikia kwa mwenyekiti hapa, zinajenga kiimani, umeona zinawapa watu hatua moja zaidi. Sasa ni kwa namna gani tunafanya hamasa ili tuweze kupata kundi kubwa la watu litakaloambatana na sisi kufika kule?
Ya Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema hapa host, mimi ni Bible coordinator.
Amina.
Ya kwa namna ambavyo tunafanya ili watu waweze kufikia outreach, ya kwanza kabisa ni experience of outreach. Manake watu ambao wameshaenda outreach waga wanatoa experience zao, namna ambavyo imewasaidia namna ambavyo imewasaidia kukua kiroho, pia social pia ya kwa sababu tunafika pale hatuendi tu kutoa mambo ya rohoni, lakini tunatoa mambo ya kijamii pia, ya kama mambo ya charity, ya lakini pia tunatoa mambo ya academic.
Sawa kabisa. Charity ndio.
Tukienda pale tunahakikisha mashule ambayo yapo shule ambazo zipo pale zinakuwa surrounded with us kwa kufundisha, kwa sababu kuna vijana wengi wametoka kwenye course mbalimbali, lakini walivyokuwa advanced, walivyokuwa O level, kuna masomo ambayo walikuwa wanayafanya vizuri pia.
Zina surround maeneo yake. Okay. Ndio.
Kwa kama mtu yupo amekuwa based labda kwenye physics, anaweza kula akaenda akafundisha physics, na
Okay, kuna kuwa na hicho pia.
mwingine akibase kwenye Kiswahili anaweza kaenda kule akafundisha Kiswahili.
Sawa kabisa.
Mwingine ambaye amebase labda kwenye biology anaenda kule akafundisha kwenye biology. Kwa hiyo ina influence pia mtu, okay, kumbe na mimi naweza nikajikumbushia kwenda kule kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Lakini tunafanya pia publicity, actually matangazo ambayo inaweza kuwa ni posters, motions, graphics hizi, lakini pia kwenye kitengo changu tunafanya matukio ambayo yanaweza yakafanya pia wapate mwamko wa kwenda kule kama Bible games, zina influence sana kufika kule, lakini pia appreciations, gifts, yeah, kwa ni hivyo.
Sawa kabisa. Okay. Sawa sawa. Okay. Nikajua atakataa eneo lake la Biblia, maana akaanza kwenda Kiswahili, nikasema ehe, sasa kiongozi wa Biblia analalia upande wa Kiswahili. Lakini tumepata kujifunza kwamba wanapoenda kule wanagusa jamii kwa maeneo mbalimbali kutokana na vitu ambavyo wamepewa na wana uwezo navyo. Basi mimi nafurahi kusikia hivyo na ningetamani kujua hapa nimeona wengi mpo mwaka wa pili. Sasa katika ile outreach ambayo mlifanya kwa mara ya mwisho, je, kuna ile feedback kutoka kwa jamii ipoje? Yaani watu na wanajamii ambapo mlienda, mmeniambia Tanga, mlienda Tanga. So wanajamii ile feedback imerudi vipi? Ama nyia unasemaje? Kuna misemo hiyo wanasema kwamba tenda wema uende zako, ama wewe nyie hapa mna utaratibu kabisa wa kutaka kujua feedback kwamba okay, ile jamii tulifika na tukafanya jambo la namna hii na hii sasa imerudije kwetu sisi tumepata feedback gani? Ile mbegu tulioenda kupanda imekuja na matunda gani? Mwenyekiti msaidizi, hilo nadhani unalimudu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Feedback ambayo tumeipata kutoka huko mission, mimi nimehudhuria mission moja mwaka jana ambayo ilikuwa imefanyikia Tanga Pongwe. Moja wapo ambayo ni feedback tulipata ni kwamba most of people, watu wengi waliweza kuokolewa, pia waliweza kuokoka. Yaani watu wengi sana waliweza kuokoka. Afu baadaye wao kuokoka, sisi tunakuwa tuna utaratibu wa kuchukua majina yao na namba zao za simu, then tunaenda kuwakabidhi kwenye makanisa ambayo yako karibu. Maanake makanisa hayo tunakuwa tunashirikiana nao baada ya sisi kufika kule. Kwa hiyo tunakuwa tunawakabidhi mahali pale, tunakuwa tunapata updates za wao kwamba wanaendeleaje, kama wanaendelea kusali, wanaendelea kwenda ibadani. Pia Kama kuna ambao wamekubali labda kubatizwa, vivyo hivyo. Ulisema swali lingine?
Hapo hapo tu namna tu ya feedback. Kwa hiyo hivyo ndivyo ndo feedback ya mlipotoka ya mwaka jana, sio?
Ndio.
Na vipi sasa kuhusu mwaka huu mmejipangaje? Labda unakuta kuna vitu ambavyo mnatamani pia kuvijua zaidi, yaani kama unajua unapoandaa kitu lazima ujue pia nitapataje feedback. Je, kuna mambo ambayo labda mmejipanga tuta collect feedback kwa namna hii ama tutafanya ama tutatumia utaratibu tu kama hiyo iliyopita?
Katika mwaka huu tunatamani kuimprove zaidi, yaani ingekuwa vizuri zaidi kwamba tuwe na mawasiliano nao mpaka huku, wale ambao labda watakaokuwa tayari watakaookoka, tunakuwa tunawasiliana nao, sisi tukue huku pia tu tunaendelea kuwaombea sisi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Yeah, that's very nice. Nadhani umepata kuwasikia huyu mwenyekiti msaidizi yupo very direct, anasema kwamba huwa wana utaratibu wa kupata feedback ya kile ambacho wanaenda kukipanda kule. Kwa hiyo mimi nimefurahi kusikia hayo na huu uongozi ambao nimekaa nao hapa ni wa mwaka 2025 2026, yaani kwamba kuanzia mwaka huu mpaka hapo mwakani ndipo watakapohitimisha uongozi wao. Sasa kuelekea hii outreach, natamani nipate mwakilishi tu mmoja kuwakaribisha watu kusema neno moja na hapo ndipo tutakapokomea. Yes, ulikuwa na mimi John Steven Msome ya pamoja na viongozi hawa wa mwaka 2025 mwaka 2026, na kama mlivyosikia tumeongelea mambo yanayohusu outreach, lakini umepata kuwafahamu pia kwa majina yao na nafasi zao. Ehe. Kwa hiyo bila kusahau kwamba kuna kitu wamekizungumza, huwa wanaandaa bidhaa tofauti kusapoti Injili. Tunafahamu huko nje pia wapo watu tofauti ambao huwa wanaguswa kuisapoti Injili. Sasa unaweza ukasapoti Injili kwa kuwasindikiza hawa IFM TAFES kutokana na moja ya bidhaa zao ambazo zipo ni kama haya matisheti ambayo unaona wamevaa hapa. Kuna long sleeve, kuna tisheti hizi fupi namna hii, na tunawaaga kwa namna hii. Mission 2025
Alive and Righteous. Twenzetu Kongwa.